Shida ilikuwa ni nauli tu niweze kumfikisha mwanangu nyumbani na mimi mwenyewe nijikimu katika kwamba nifike hata wanione wajue kwamba je, kweli nina shida ama sivyo. Na kama ningelikuwa na shida kwamba kumeza pesa au kutafuna pesa, na wao wenyewe nawadhihirishia kwamba sikuwa na nia hiyo. Nadhani sasa hivi hapa nilipo nimefika na wao wenyewe wamenifika, na uzuri nimefika hata hawajatawanyika, na mimi sikutaka kwamba wakusanyike watu ili nifike kwamba ili nielewe kwamba nina shida.
Ambaye ni mtoto wa mdogo wangu John Maige. Basi tukaanza maandalizi ya kutayarisha nyumba ya marehemu na kutengeneza michango ili tuje baada ya ile gari kufika tuweze kulipa gharama za usafiri. Lakini bahati mbaya usiku tunapokea message, tunaambiwa hajafariki yule mtoto. Badala yake alikuwa na shida zake, ana maisha magumu huko Musoma. Hizo hela ametumiwa na upande wa pili, na aliyetuma ni mdogo wake na huyu aliyesema uongo.
Wale waleta maiti mpaka muda wa saa 11 jioni. Baadaye ikapigwa tena simu kwamba nimewapigia simu mdogo wangu huyo ananipa taarifa baada ya kumjulisha kwamba sijaona mpaka sasa hivi. Akapiga simu akasema wanakuja, nimepiga simu sijui wako karibu tu hapo, wamekaribia. Basi tukakaa kusubiri na nzengo hapa. Yaani hatukuona kitu. Kwa kweli ndio wameingia hapa na mama yake na gari.
Mama.